Tuachana na hayo sasa, lakini ni masuala ambayo yanaandamana na mauaji hayo yaliyotokea Jumapili. Ni kwamba mbunge wa eneo bunge la Kaiti Joshua Kimilu, ambaye ni miongoni mwa wabunge waliokuwa wakiandamana na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna kwenye mikutano ya Linda Wananchi, amelaani vikali mauaji ya kijana mmoja aliyefariki kwa kufyatuliwa risasi na polisi mjini Kitengela wakati wa mkutano uliokuwa umeandaliwa na amani Jumapili iliyopita. Kimilu amesema kuwa taifa la Kenya linaongozwa na katiba na misingi ya demokrasia na kwamba ni kinyume cha sheria kwa wananchi kuvurugwa wanapokuwa wakiendesha mikutano ya amani.
Nikiwa mmoja wa wale ambao tuko na ile fungufungu yetu la kulinda wananchi. Jana tumesikia vibaya sana kuona vile serikali yetu inafanya. Tukiwa katika mkutano wa jana huko Kitengela, tuliona vile mtoto mmoja ama kijana mmoja alishutiwa na polisi na akauliwa. I want to condemn that act kwa sababu that is cowardness. Nataka kuuliza serikali yetu, hii mauaji mnaona mkiwa watu wetu, siku moja hiyo damu itawafuata, kwa sababu hakuna haja ya tulipigwa tear gas bure. Tuko katika mkutano, hatuna maneno mingi, tunaongea na wananchi ambao hawana neno, wanatusikiza, alafu watu tunaona wanapigwa tear gas. Hiyo ni mbaya sana.